To ascend. We come here to ascend. Don't allow yourself to remain down. Don't allow yourself to remain down. There is nobody that can stop you unless you stop yourself. Hakuna anaweza kusimamisha unless ujisimamisha mwenyewe. Kataa kukaa chini, kataa kukaa chini. Jitabiria kwa jina la Yesu, jitabiria kwa jina la Yesu, jitabiria kwa jina la Yesu, jitabiria kwa jina la Yesu. Hakuna nabii mwingine mkubwa kuliko wewe katika maisha yako. Hakuna mwingine anaweza tabiria maisha yako kama wewe. Hakuna mwingine. There is no one that can prophesy better future for you than you. It is you. It is you. It is you. I prophesy in the name of Jesus. I prophesy in the name of Jesus that our lives will not be down, that our lives will not be low, that our lives will not remain down, that will never stay in one level for long. In the name of Jesus. Ascending is our portion. Ascending is our birthright. Hey, I must ascend. I must ascend. I must ascend. I must ascend. It doesn't matter. The one that is stopping you, the one that is with you is greater than the one that is stopping you. It doesn't matter. The one who is against you, the one who is with you is greater than the one that is against you. Prophesy, prophesy. Make movement in the spirit. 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 Jesus is here. Jesus is with you. We don't come here for giving. We don't come here for PE. We come here for ascending. We come here to ascend. This is the ladder of God. This is where the land of God is. This is where the ladder to heaven is. You are saved. You are saved. You are saved. You are saved. The Bible says, when Jacob built an altar for God and worshipped, when he arrived in the altar that Abraham had built his grandfather, the Bible says he saw angels ascending and descending. Angels ascending and descending. I decree in the name of Jesus. I decree in the name of Jesus. I decree in the name of Jesus. You shall ascend. You will ascend. You will ascend. Travel in the spirit. Travel in the spirit. It is only by prayer. It is only by prayer that you can travel in the spirit. Travel in the spirit. Travel in the spirit. Make some movement in the spirit. Make some movement in the spirit. You shall not remain in the same level. You shall not die there. You shall not stay there for longer than now. It is over. It is over. The time for that level has come to expire in the name of Jesus. Woo! This year, you will be in the records of those people that will shine this year. Hey, hey, ah, yeah, yeah. Woo! Shabaria did. In the name of Jesus. Never the same. I'm never the same. I'm never the same. I'm never the same. Never the same. Never the same. In the name of Jesus. I'm never the same. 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 In the name of Jesus, of Jesus, I'm never the same.
Never the same. Yeah. Yeah. Yeshua, Yeshua, ah, Jehovah, Jehovah, Jehovah. You cannot remain. Be in the spirit. You cannot remain carnal in this place. Never, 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 never. Arakana kanamai. Arapada dadabinenebe. Asuka paraneke zelebanana davahaduske perenatiesa. Hey, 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 hey. You, I worship you. I worship you. Oh, I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who you are. Yeah. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, light in the darkness. My God, that is you. Sema, waymaker, miracle worker, light in the darkness. My God, that is you. Yeah. That is who you are. That is who you are. That is who you are. Bless the Lord, bless the Lord. Your name is a strong tower, Jesus. To you belong all power, Jesus. Whenever I call your name, you make me way. Your name is a strong tower, Jesus. Your name is a strong tower, Jesus. To you belong all power, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower, Jesus. Your name is a strong tower, Jesus. Your name is a strong tower, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong You make a way. Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower. Jesus. Kama unaitanga Bwana Yesu anaitika, mwambie hivi: whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower. Jesus. Your name is a strong tower. Jesus. Whenever I call your name, your name is a strong tower. Jesus. To you belong all power. Jesus. Whenever, whenever call your name, you make a way. The strong tower. Jesus. Say again, say again. Your name is a strong tower. Jesus. To you belong all power. Jesus. Whenever, whenever, if I call your name, you make a way. Your name is a strong tower. Jesus. Now, the last time, the last time. Your name is a strong tower. Jesus. To you belong all power. Jesus. And whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower. Oh, Jesus. Ni ukweli. Your name is a strong tower. Whenever we call your name, you make a way. You make a way. You make a way. The name of the Lord. The name of the Lord is a strong tower. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Amen.
We pray.
Amen.
Amen. Amen. Amen. That is, we may be seated this morning in the name of Jesus. We may be seated. Hallelujah. Tunakujanga hapa kwa sababu kama hiyo sana. Prayer, prayer, prayer. We may sing, but Jesus himself said, Yesu mwenyewe akasema, na nyumba yangu itakuwa nyumba ya maombi. So we come here to pray. We come here to ascend. We come here to ascend. We come here to rise. We come here to shine. Mimi sina mwingine. Allow me I request us to occupy the seats that are in front so that you don't get disrupted much. We hear the word of God. Tunaposikia neno tuweze kukaa viti za mbele, na watoto wasikae wakiharibu viti, wakalishwe vizuri. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila Ewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikalishiwe. Haleluya. Nikalishiwe watoto kabisa wasipitie hili hapa. Kabisa, kabisa. Ato. Praise the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship His holy name. Praise the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship His holy name. This morning I can feel God. Wale wanasikia Mungu pamoja na mimi. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumefika hapa ni kwa mkono wako, siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Siwezi kwenda zako, siwezi kwenda Yesu, bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli bariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Hallelujah, hallelujah. Wewe ni sababu ya furaha yangu. Wewe ni
sababu ya maisha yangu.
Wewe ni sababu
ya amani yangu.
Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili
Oh,
wewe ni sababu ya maisha yangu. Wewe ni sababu ya amani yangu. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa,
unastahili
Yesu, unastahili
kuabudiwa,
kuabudiwa,
unastahili,
unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Unastahili he.
Amen. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord, praise the Lord.
Amen, Jesus.
Amen. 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 Naomba tu nifunguliwe Biblia kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 14. Na mwingine afungue kitabu cha Marko 9 mstari wa 14 bado. Na mwingine afungue kitabu cha Luka 9 mstari wa 37. Nataka kusoma hizo tatu zikiwa zimefuatana hivyo. The same message. Amen. Mathayo 17 mstari wa 14. Nifikishwe pale katika Kiswahili ili tufanye progress haraka haraka.
Mathayo 17 mstari wa 18.
Yes. Yes.
Yesu
Yes.
akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile.
Yes.
Mariko.
Usisonge. Usisonge. Sijui hiyo lile inatoka wapi. Alright. Nasema na Yesu akamkemea yule pepo.
Na Yesu akamkemea pepo.
Yes.
Naye akamtoka Yule kijana akapona tangu saa ile.
Naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Hallelujah.
Amen.
Kukuwa umepakawa na shaitani na mapepo ni ugonjwa, right? Wakati zinakutoka ndio unapona. Amen.
Amen.
Sifunzi maneno ya kukemea mapepo leo. Nataka kufunza kitu tofauti nikitumia mistari hiyo. Soma mstari huo uko next. 15, verse 15.
Mstari wa 15.
Yes.
Bwana, umrehemu mwanangu,
Mrehemu mwanangu,
kwa kuwa ana kifafa
kwa kuwa hana kifafa
na kuteswa vibaya.
Yes.
Maana mara nyingi huanguka motoni.
Yes.
Na mara nyingi majini.
Yes. Continue reading. Next verse.
Nikamleta kwa wanafunzi wako.
Yes.
Wasiweze kumponya.
Yes.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini,
Underline hapo. Enyi kizazi kisichoamini.
Kilichopotoka.
Yes.
Nitakaa pamoja nanyi hata lini?
He is talking to his disciples at this moment. Eh? He has
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Uh-huh.
Mleteni huku kwangu.
Mleteni huku kwangu. Huko verse.
Yesu hiyo ilikuwa mstari wa 17.
Continue reading.
Mstari wa 18.
Yes.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile.
Next verse.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha.
Yes.
Wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Uh-huh.
Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yes. Thank you.
Kwa maana amini nawaambia, ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
Yes. Yes. Yes.
mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka.
Yes.
Wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
Amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba Mungu atupatie ufunuo katika mstari hii kwa jina la Yesu. Sema amen. Nataka kueleza mambo kidogo katika mstari huu. Nimesoma part yote ili uweze kushika background na context. But I want to talk about a few things in those verses. Nataka kuongea maneno ya kuhusu huo mstari pale Yesu, huyu mzee analeta kijana yake kwa Yesu. Kwanza kabla aletee Yesu huyu kijana, alikuwa amepelekea disciples waweze kutoa zile mapepo. Huwa zinakaa zikimwangusha, wakati mwingine zikimpaka anaanguka. Lakini akapeleka yule mtoto wake kwa disciples wa Yesu, na wale wanafunzi wakashindwa kuzikemea. Baada ya kushindwa, yule mzee hakuachia pale. Sema amen. Yule mzee haku lose hope, aseme kama disciples wameshindwa, wacha niwachie hapo. Alienda kumtafuta Yesu. So I'm still talking about today, my subject still continues, but now last Sunday we began something, a discussion about our families, discussion about our relationships with our partners, our husbands and our wives, and including those who are not in the marriage, your relationship with that person. Because in this life, you see, you are either in or moving in. You are either in or out. If you are in or out, doesn't matter. What matters is the knowledge that I'm going to speak into your mind today. Sema amen. Amen. Kila kitu unahitaji katika haya maisha so that you make a difference. It is not more energy, it is the knowledge. You require knowledge. Wazungu wanasema information is power, and I agree with this statement that information is power. And even the Bible agrees with this statement. It agrees with it. By the way, it is the wazungu ndio wana agree na Biblia. Hosea 4 mstari wa 6, maandiko inasema my people are perishing because of lack of knowledge. Knowledge means comes from the word know. So my people are perishing because of lack of knowing. So if you don't know, it is possible to perish even when you belong to God. And God himself will not have anything to do, will not have any, and he will never be able to do anything to help you when you don't know. He himself is saying in that verse, Hosea 4:6, yeye mwenyewe anasema my people can perish when they are mine too. Wakiwa wangu tu wanaweza kuisha, wanaweza kuuawa, wanaweza kuwa destroyed wakiwa wangu tu. Kwa sababu gani? If they don't know. So the only situation unaweza kuwa naye kwa maisha yako Mungu ashindwe kukusaidia ni kuwa ignorant, ni kuwa haujui. And lack of knowledge is lack of knowledge looks is it, it is sometimes it is synonymous to darkness. It is synonymous to confusion. Lack of knowledge. Kama una knowledge ya kitu fulani, uko kwa giza kwa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is like now today the people who are doing researches are saying that the biggest problem that is destroying Africa and that makes Africa to remain poor even when we have a lot of things, it is because they are financially illiterate. That's what they say. The research is saying. Because they are saying 90% of Africans are financially illiterate and the only 10% are trying to be financially literate. So you are looking for money that you don't know. It is like you are looking for something, even when you own it, you don't know it. You find somebody have money, but they don't have any knowledge about money. That's why they don't get lost. So when it comes to family matters, relationships, I want us to sink in this. Today, I'm taking it to the next level. So kuna yule anaweza unashangaa, tunasoma mstari ya mapepo, tunataka kuongea mambo ya familia. Tunataka kuongea mambo ya relationships katika mstari wa mapepo. Hallelujah. Hii mstari inasema, na wanafunzi hawakuachia hapo, walienda kutafuta Yesu baada ya disciples wameshindwa. Nataka nikuambie hata wewe katika familia yako, in that family of yours, in that relationship of yours, there are things you will not solve because you of yourself.
There are things that you cannot solve yourself. There are things that you cannot solve even with the counselor advising you. There are things you will never solve even with the advice. There are things you will never solve even if you called who. There are things only can be solved when you engage Jesus. Praise the Lord. Katika hiyo familia yako, kwa watoto wako, kuna njia hawawezi wakachukua mpaka uengage supernatural. You cannot advise your children only to become better people. You cannot beat them to become good people. There are things you will only overcome them and see them in your family or in your relationship when you engage God. Praise God. Hallelujah. Kuna vitu partner yako hawezi akafanya kwako mpaka uite Mungu. Hata ukiita pastor, it will not solve. Hata ukiita counselor, marriage counselor, it will not solve. Call God. Call God. That is why the Bible says, one person, a cord of three cannot be broken. In the book of Ecclesiastes, the Bible says, a cord of three cannot be broken. Bible is talking there about family, relationships. It's talking about family matters. A cord of three. Who are the three? A cord of three cannot be broken. The Bible says two are better than one. You get what I say? Because they can keep warm. And then the next part inasema, a cord of three cannot be broken. Cord of three. Husband and wife and God. Husband, wife, and God. If you don't engage God, that cord of yours, the two of you, can be broken easily. If one of you does not see the position of God in your affairs, you will break. That cord can be broken. Hiyo cord imewashikanisha katika hiyo relationship hii yenye uko nayo. You and your boyfriend, you and your girlfriend, you and your wife, you and your husband. Hiyo cord yenye imewashikanisha nyinyi wawili, because people cannot be connected without something connecting them. Praise God. If the two of you, you are not seeing the position of God in that relationship, it will break. It will break. There are things when you differ, you don't need to sit down to debate. You don't need to sit down to advise one another. You need to hold hands and pray. Praise God. If you don't engage that, it is very easy. Things will fall apart. Things can fall apart. Kuna kiwango mtu anafikanga anashindwa kusikia sauti ya bwanake. Kuna kiwango mtu anafikanga anashindwa kusikia sauti ya bibi yake, lakini anaweza tu sikia sauti ya Mungu. Praise God. Kuna kiwango mtu anafikanga anashindwa kusikia sauti ya mpenzi wake. You can only hear if God is introduced in the equation. Hallelujah. You get what I'm saying? So when you try things your way, when you try things with people and they don't work out, the next thing you should try is God. Even when you try money and money cannot solve it, the next thing you try is God. This man, I love this father. Anajaribu wanafunzi wanashindwa. Anaenda kwa Yesu na anamwambia situation venye ilikuwa. Na anamwambia nimepeleka kwa wanafunzi wakashindwa. So I want you to look at this part. Biblia inasema na Yesu akakemea ile pepo na ikaondoka immediately, na kijana akapona. Baada ya hiyo wanafunzi wakakuja kwake. This is why I love the disciples of Jesus in this situation. They came to Jesus and asked him, mbona sisi tulishindwa? Never reach in a level in your life and say, mpaka hapo mimi nimekubali siwezi. Never reach to that level. The disciples are asking Jesus, mbona sisi tulishindwa? Kwa sababu kulingana na disciples wa Yesu, kulingana na wanafunzi wa Yesu, wanafaa waweze.
Walikuwa wanafaa wafukuze ile pepo na iondoke, lakini imekataa, na Yesu ameiondoa kwa urahisi. Sasa ndio wanamuuliza, na wewe ndio our master, mbona tukashindwa sisi? According to them, they should be able to cast out, but they are not able. So when they were not, they were defeated. When Jesus overcame, they came and asked him, mbona sisi? If you want to go far in this life, be asking questions. Be asking questions. When you cannot handle a certain matter, don't stop it. Don't stop there. Ask a question. Mbona ninashindwa? Mbona sio mimi? Mbona mimi niko down? Mbona mimi ndio siwezi? Watu wengine wanaweza, mbona mimi ndio siwezi? Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile shida tuko naye ni watu eti unashindwa na kitu, unanyamazia hapo, unawachana nayo kabisa. Ukiona uwezi, uliza Mungu, na mbona mimi siwezi? And God will offer a solution, will offer the answer. Jesus, when he was asked, mbona sisi tukashindwa? Yesu akawaambia, it is because of your small faith. Amen. Because of your disbelief. Because of your disbelief. The other verse, the other chapters and books that I quoted, some of them say it's because of their small faith. Not that the faith is not there. Told them they don't have disbelief. They don't have faith. In this one, it is saying disbelief means they lack that belief. They lack that faith. Kuna vitu unaweza kushindwa kufanya kwa sababu huna imani nayo. Huna imani na kufanya. So kabla uanze kufanya kitu, anzia na imani. Begin with faith. Kwanza amini, alafu sasa uanze kufanya. Bila imani, hata ukiwa na nguvu unaweza kushindwa. Bila imani, hata ukiwa na knowledge unaweza kushindwa. Faith answers what you can't do. Faith can help you do. Amen. And akawaambia, other versions continue and say, other books continue and say, this one can go only by prayer and fasting. So in short, he's trying to tell them, when you face a situation which is difficult, the only way to solve it, it requires you to have intimacy with God. You know, prayer and fasting, it is a tool that you use to have intimacy with God. Unawachana vitu zingine, unawachana mpaka na chakula, unawachana mpaka na watu, unaenda prayer. Number two, fasting. So it is a moment that you preserve to have encounter, intimacy with God. So some situations that require God to solve, what will determine whether you will solve them? It is your level of intimacy with God. Kama wewe ni yule wa gusa unaondoka, gusa unaondoka, kuna vitu mingi sana unaweza kufanya, unaweza shindwa kufanya, zile zinahitaji supernatural energy, supernatural solution. Because sio vitu zote utasolve naturally. Kuna vitu zitahitaji katika haya maisha wewe usolve supernaturally. Now, and that is now the position of God. That is where the position of God comes in your life. Now, how is your intimacy with God? When we came here in the morning, I said, when we were beginning, I said we pray. We pray. That moment, hiyo time tumesema tunaomba. Wewe ukikaa umeboeka hivi, it means there are things you don't want to overcome in your life. Kuna vitu hutaki kushinda katika maisha yako. Kwa sababu you can see the disciples, they were told, they were given two solutions for overcoming this kind of a situation. Waliambiwa solution mbili. Ya kwanza, have faith. He even rebuked them and told them, this generation, how long will I stay with you? So he told them, have faith. Number two, Pray and fast. In short, have intimacy with me. Hivyo ndivyo Mungu anasema, have intimacy with God. When you have intimacy with God and you work on your faith system, you just overcome supernatural things easily. Because the Bible says Jesus just cast that demon and the demon left immediately. And the boy recovered. There are situations that will never recover until you engage supernatural power. And for you to engage into a supernatural, unafaa kuwa na muda, work on your faith, work on the intimacy with God. Have intimacy with God. Tukikuja hapa tukisema ni kuomba, hata kabla tuseme ni kuomba, have time to pray. Set time, weka muda yako ya kuomba. Wacha kukaa kwa simu TikTok 24/7. You will be a cartoon of a human being. Ukiletewa, ukipresentiwa situation yenye haihitaji mkono wako upige silaha, can you handle a supernatural problem? Can you handle a problem that does not require the energy of your body? Ukiletewa situation yenye haihitaji hata pesa yako, huwezi solve kwa pesa. Can you solve it? If you can't solve it, then work on your intimacy with God. Fellowship. Work on your intimacy with God. Preserve time. Weka time. Najua time ya TikTok hata uhitaji kuweka. Time ya simu hata uhitaji kuweka. You just have it. But the time ya prayer, you don't. When you see even in your family, you are encountering so many challenges now and then, problems you are fighting now and then. The problem is not another one. Either the two of you are not praying or one of you has a problem of prayer. That is why he's looking at things from the human perspective, from the flesh perspective, from the carnal perspective, with the carnality. The other one is looking from the spiritual perspective. One is away, the other one is in another world. You are operating from the two different worlds, although you are in the same house. Hakuna familia inaweza break ambayo ina engage Mungu kila wakati. Haiwezi. Relationship haiwezi break ukiwa una engage Mungu. The problem that we have, we want to solve things like so and so. We want to solve things like we saw in the TV. We want to solve things like we saw in the internet. We want to solve things with our own understanding. Engage God. Have intimacy with God. Have intimacy with God. Joshua anasema hivi, nyinyi mchague yule mnataka kutumikia, lakini mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Hallelujah. Me and my house, we shall serve God. Nyinyi chagueni wenu. We have the responsibility. If you are a parent, if you have ever given birth to any child, you have the responsibility to ensure you and your children, you and your partner worship God. By the way, when it comes to family matters, when it comes to your children and your spouses, what mambo ya kumserve Mungu, kutumikia Mungu ni force. Ni lazima. If you don't want to serve God in my family, you should just leave. Praise the Lord. Say amen. Huh? Your children, they require, it is you force them do it. Make them do it. Let me not use force. Make them do it. Serve God. You cannot say, mimi wacha nitumikie Mungu, nyinyi mkishindwa shauri yenu. Make them serve God. Make them serve God. Joshua gave us the marking scheme. Make them serve God. The Bible says, Abraham, Ibrahimu alikuwa successful sana kwa sababu himself alikuwa na uwezo wa kucontrol familia yake iende itumikie Mungu, ikae kwa Mungu. Nawaombea kwa jina la Yesu, wewe na watoto wako kwa jina la Yesu. Receive grace to make your children serve God. Receive grace to make your spouse serve God. In the name of Jesus. It cannot happen. It cannot work without God in the equation. The Bible says a cord of three cannot be broken. And I pray in Jesus' name. Any relationship that will begin here, any relationship that will begin here with the right partner, it will not break in the name of Jesus. It will not break in the name of Jesus. Any family that is here that begin, it will not break in the name of Jesus. Will not require to sign divorce papers. We can only sign union papers in Jesus' name. From this house, you need to have knowledge. Have the knowledge. Have the knowledge. Before I leave this part, I want to leave, vacate to the last part, to the last phase of what I'm saying and then stop. Huo mstari tumesoma. Kwanza tumesema walikuwa na problem ya faith na ya intimacy na Yesu na Mungu. Akamwambia you have disbelief. Two, it can only be solved by prayer and fasting. So I want to ask us, all of us. Nataka tu kukuuliza. Nataka tu tujiulize hivi. Wiki hii ni mara ngapi umeweka muda umeomba? This week umeseti muda ukaenda maombi, either kwa nyumba yako, bado ukiwa kwa biashara yako, ama yani ni the whole of this week have you set any moment, muda wote, kuna muda umetenga ukaomba? Kuna muda umetenga ukaomba? Wakati mwingine usikubali wiki iishe kama hujatenga muda, umewachana na a certain meal. Hiyo sasa ni wakati umeamua you want to pray without distractions. Usikubali muda ipite hivyo tu. 7 days, 24 hours without you having even 1 hour of prayer and fasting. Don't. Utakaa mtu wa kawaida, na unajua Wakristo si watu wa kawaida. Kama wewe ni unajiitanga Mkristo na wewe ni unakaa mtu wa kawaida, zile shida zinasumbua wengine zinakusumbua. Watu wa dunia wakiteswa na tu problem tudogo tudogo bado tunakusumbua. You have a fake salvation. You have a fake Christianity. Leave that level. Have some time. Have some time for prayer. Please. Have time for prayer. When you pray, you have intimacy with God. You know God. Kama kuna kitu Mungu anapenda, ni wewe ukuwe na muda na yeye. You set time with him. Have intimacy with him. Eh? I hope you are getting what I'm saying. I hope you are getting what I'm saying. Asante sana. Wacha niseme hivi. The last phase of what I'm saying, because of time, the last phase, I want to talk about just two problems that relationships or families encounter, that when you, in the present generation, that families encounter. Number one is problem of communication or communication breakdown. Communication breakdown. Communication breakdown. Communication breakdown.
Wakati mwingi, yeah, communication breakdown is a problem. Communication breakdown is a problem. Communication breakdown means these people are living in the same place, but their communication is as a problem. They are not either communicating or they are communicating the wrong way. People can be in the same house and in different continents. Wako nyumba moja lakini hawako pamoja. Nasikia hivyo. And by the way, when you see someone shouting at you, it is because you are not together. Ukiona mtu anakushoutia, huyo mtu alikuacha. You are not together. You are not reading from the same book. You are not in the if, even when it comes to location matters, you are not in the same location. You are in different locations. Eh? When you see somebody shouting at you and you are where you are just sitting together, you are just next to the other person, amuko pamoja. Huyo mtu alienda. Huyo mtu alienda. Don't solve the matter at that time. The problem to address at that moment, it is not the problem you are addressing now. Address the problem of location. Bring the person back, or you travel back to where the person is, so that you are able to solve. Kwa sababu hamwezi zungumzia mambo wakati hamuko pamoja. Sometimes people react. You know, in a family matter, in a family situation, in a relationship, you are not supposed to react on things. You are supposed to respond. I don't know whether you are hearing what I'm saying. If you are writing, write this. Andika hivi. I've said the first problem. I said I want to handle two and then leave or one. One is problem, communication breakdown. Communication breakdown. Communication is very important in a family. If the communication break, and that is by the way number one, ile kitu inafanya watu wawachane hapa duniani, hata si mambo ya kucheat one another. In a family setup, I'm now talking about family, specifically family setup. Ile inafanya watu wawachane, hata si kucheat one another, it is communication breakdown. If communication breaks down, it is very easy for that family to separate. Very easy. So make sure in your family, work on communication like you work on your salvation. When your spouse does something, you are not supposed to react. When your partner does something that either pleases you or displeases you, what are you supposed to do? Don't react. There is difference between reacting and responding. Respond, don't react. But very many, very, very many times huwa tuna react katika situation zikikuja, tuna react. You are supposed to respond to the situation. Don't react to the situation. Respond. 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 Number two, I'm talking about the communication breakdown. I've said when someone does, when your spouse or when your partner, if you are in a relationship or you are in a family a status, make sure when your partner does something yenye inakufurahisha ama inakukasirisha, don't react, respond. Number two, don't assume, ask. Many times we assume, and mostly this one happens to men. We like assuming. Don't assume, ask. Uliza.
Usiassume hivi ndivyo alikuwa anamaanisha. Wewe uliza, uelezwe. Sawa sawa? Uliza swali. Usijijazie gaps wewe mwenyewe. Ask the speaker. Ask the one who is doing the things to fill the gaps for you. Akikujazia, sasa unaweza elewa. Lakini ukijaza mwenyewe, ukiassume ujijazie wewe mwenyewe, unaweza jaza wrong answers because you are not the one doing the issue. Bwana Yesu asifiwe. Ikikuja katika familia, wale watu sasa ni wazazi. I want to talk to anybody who has a child. Kama uko na mtoto hapa duniani, sema amen. Nimesema kama uko na mtoto hapa duniani, sema amen. Thank you. I want to talk to you. When you are addressing your children, many times parents do fail in this way. As a parent, you command your children to do things and you don't connect with them. If you connect with your children, you will never need to command them. If you connect with your children, you will never need to command them. Wakati mwingi wazazi huwa tuna command watoto instead to connect na wao. You need to connect with your kid. Connect with him or her. Kuconnect na yeye ni kusema nini? Get to their level. Know why? When they are doing something wrong, before you command them, stop! Go to their level. Mbona unafanya hivi? Hii ni mbaya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. That's a parent that he understands, that has connected with their children. Niko number 4. Number 4, practice intentional listening. Practice intentional listening. Either to your parent, to your children, or to your spouse. Practice intentional listening. Yaani sikiza intentionally. Yaani si ati unasikiza sababu mtu anaongea. Sit down. Intentionally listen. Kaa unyamaze usikize. Practice intentional listening. Practice intentional listening. Unajua wakati kuko na argument, kila mtu anatakanga kuongea. Huyu anataka kuongea, huyu anataka kuongea. No. Be intentional in listening. Be intentional in listening. If you are powerful in speaking more than you are powerful in listening, you are in the wrong, you are standing on the wrong foot. Yaani huko, you are not correctly, you are not correct. Something is wrong with you. You have 2 ears and 1 mouth. That purpose, that only should make you be more powerful in listening than in speaking. Next, number five, speak to solve problems, not to win arguments. Unajua wakati mwingine kukiwa na changamoto kwa familia, mumeketi kusolve kitu, kila mtu anaongea ili akuwe ndiye winner. Mimi ndiye niko right, wewe ndiye uko wrong. Mimi ndiye niko wrong, wewe ndiye uko wrong, mimi ndiye niko right. That is not the argument. That is an argument of fools. That is a type of argument of fools. If you are wise enough and if you are informed enough, if you don't want to perish because you lack knowledge, speak only. Speak only to solve the problem. Don't speak to win. Even if it requires you be on the wrong side so that the problem can be solved, let it be solved that way. Tunaenda na wewe pamoja? Tunaenda na wewe pamoja. Yes? Next thing. Create daily conversation time. Create daily conversation time.
Wakati watu wana date, huwa wanakaa wakipigiana simu kila wakati na wakichati mara mingi, sisemi kila wakati. Wanakaa wakichati wakati mwingi na wanakaa wakipigiana simu, vitu kama hizo. Na wanapanga hata date ya kuenda kuketi tu kupiga story. Even when you arrive in the family, I know when you mkifika, watu wakifika kwa familia, sometimes people start losing interest in one another. That is the devil working now. The devil working. So, weka, create time for daily conversation without a phone, without having phones. Bila simu. Weke simu kando, create time for daily conversation. I want us to read this verse and then stop at that time, at that moment. James 1:19. James 1:19. James 1:19. Ifunguliwe hapo mbio mbio. James 1:19. James 1:19. Uko hapo? Uko hapo? Nisamehe, James 1:19. James 1:19. James 1:19. Yakobo 1:19.
James 1:19.
Yes.
Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi.
Yes.
Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika.
Yes. Thank you. Kuna one do and two do's. Yes? Kuna kitu moja hapo umeambiwa ufanye na mbili usifanye. Kuwa mwepesi wa kusikia. Kukua mwepesi ni kukua mtu wa aina gani? Yaani ni kukua wewe ni rahisi sana kusikia. Haulazimishagwi kunyamaza usikize. Have you seen those people who like talking and talking and talking and talking and talking? Kiingereza inasema nini?
Wherefore, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Thank you. Hallelujah. Kuwa mwepesi wa kusikia. Kwa yantu, yani kwi muntu lazima kalazimithagua kuthikira. Kira kirani kwire. Yaani unaongea, hauwezi nyamaza uambiwe. Kwina issue ikusolve issue. Urenda kwaria aki? Mimi ikifika hapo, nikikuelewa unakaanga hivyo, huwa nanyamaza. Ongea. Ongea kabisa. Na hata huwa hata sijibu. Takwirire au? Ngakwira ii, no ambirire. Wewe wina mantu atikubua? Ngakwira ii, yuni. Ukaua. Na nyamaza, uongee umalize. Kwanza unajua kile kitu kinafanyanga watu waongee. Kwanza wamama, ikifika wamekasirika, kuongea. Yaani anaongea, ana stop loss. Unajua kwa forex tunakuanga na stop loss. Ana stop loss. Anaongea tu hata hajali kama anaweka hasara. Yeye anaongea. Na ndio maana wanaume wanakuanga na hiyo problem ya kuongea sana, ndio maana huwa, na unajua kuongea ni mzuri, lakini sio kila wakati. Haleluya. Lakini hiyo kuongea, talent ya wamama inawasaidianga kukaa uhai miaka mingi. So, ikifika mumekasirikiana, mostly ladies, nyinyi mko hapa, sema amen. Nyamaza. Jifundishe kuwa mwepesi wa kusikiza.
Na hata kama sio kwa family matter, yaani ni in your general life, kuna mtu mmekosana naye na mnataka kusolve hiyo matter. Alafu ama hata kuna mtu amewaita kusolve hiyo issue. The other person, yani anaongea, anaongea. Ukiona mtu anataka kuongea sana mkiwa mnasolve mambo, wewe nyamaza aongee. Na hata ukiona mtu anataka kuongea sana katika, hata mkipiga story tu, wewe wachana naye aongee. Akimaliza, eh? For example, ukiwa mwalimu kama mimi, kuna wakati mzazi anakasirishwa maybe na vile hata ukiwa umechapa mtoto, anakasirika sana. Akifika pastor, anataka kuongea sana, yani mnaketi kusolve, instead ya mketi kusolve, yeye anataka kusolve. Wewe unanyamaza. Aongee. Wacha na aongee. Wewe mwalimu uko serious, unamwambia, si uko serious. Wewe unataka, unafaa hata ufutwe, unamwambia, nafaa nifutwe. Unanyamaza tu, aongee, anaongea. Akitaka kumaliza, ile time yenye anataka kumaliza, atamaliza. Akimaliza sasa unamuuliza, unajua umemaliza? Umeongea kile kitu yenye ulikuwa unataka? Sasa uko tayari sasa to solve matters, problem. Yes. Now you can solve. Hata unajua ukitaka kuzuia mtu anatakanga kuongea hivyo sana aongee, mtapigana. You will fight. Hamuta solve hiyo kitu, ni kupigana ndio mtapigana. So the issue is, wachana naye aongee. Lakini sasa maandiko inatuadvise hapa, tukiwa Wakristo, turi Akristo, Bible iriuga atiri, ututhomere Agimiru. Kuwa mwepesi. Na mantu amwe aya, tikomenya utheri, kuiritana. Ya buro uyu ubati kwiritana kureka kurumana. Ya uciariri tulumine. Muntu aitendera u irumi 52. Na tulumi tungi turiana u tutikaraja aka twi tulumi ua marietwa utheri bawitana. Si ndio? Si ni ukweli? Ko waterie kuritana rume rwaku. Na uburwita rurume, tibu? Na waterie ururitana kureka kurumana. Mwanka warubundithia, warutrain. Mwanka rukamenya. Rukamenya watu utendera ua inya Jesu. Lakini wira wa inya mantu akua Jesu reka gutumira riitwa ria Murungu utheri, utheri. Wa utendera ua inya mbia. Praise the Lord. Watirwo ukaua prophet. Uka muntu imuigua, antu rumana, ua I must rise. Hallelujah. Ua inya ngari, kwa utiwa into biria wendete we, no ri wite tulumi. Kothi, kothi ura, kothi, kwena nthiura mwanka ko. Praise the Lord. Uitendera itu mantu utienda inya kwona maishene yaku itu wetangite a. Teleza, sema kanisa. Gari. Pesa. Vitu zenye unataka, ungetaka kuona kwa maisha haya. Sema amen. Thank you. Pastor, soma kwa Kimeru, tumalize hiyo mstari ndio tunamaliza nayo.
Nasema hivi. Atana, atana na ari ba baba baria mbendete, menyeni untu bubu.
Atana na ari ba baba baria mbendete. Yani, no wibonja kubo twalenga. Babu atana na ari ba baba baria mbendete buru, menyeni bubu. Know this.
Muntu wonthe ni ethagirwe ari na mpwi cia kuigua.
Muntu aethaire ai na mpwi, ua mpwi.
Mpwi.
Nao mpwi imbi?
Ni haraka.
Nano mpwi. Haraka cia kuthikirira, sawa? Yaani, antu aria gukwarua, we antu withire wina haraka ekuua point eku, ithira wina haraka ekuigua point ya ng'ania. Bwana Yesu asifiwe. Iu bo Bible iku expect twithira tukari. Sisi ndio tunafaa tukae watu wa type hiyo. Lakini ujue sio rahisi. Ai rahisi. Na gukwaruta ukwenda kuua point eku inyawe. Ah, Man U ilipiga, ilipiga, ilipiga. Hapa sijui ni nani aliharibu. Hapa, huyu akisema yake, hata wewe unataka kusema yako, hata huyu anataka kusema yake. Yaani, Kila mtu anataka aseme. Sasa tunashangaa, nani atasikia hizi vitu mnataka kusema nyote? Amen. Ndira uthuri, either in your family or in your life, kinya uthuri mwandikwa oku uria wandikite, kana uria ukwandikite uthuri nwe. Ithira wina mpwi cia kuthikirira. Kinya wethira nukwona iwe wi right-ine piu, iwe ubati kuuga au. Ithira tu wina mpwi cia kuthikirira. Amen. Abiu bingi.
Mpwi cia kuigua.
Mpwi cia kuigua.
Indi akagia mpwi cia kwaria kana cia kuthuraga.
Eh? Indi?
Muntu wonthe ni ethagirwa ari na mpwi cia kuigua, indi akagia mpwi cia kwaria kana cia kuthuraga.
Ugiaga kwithira wina mpwi cia kwethia u? Cia kwaria kana cia kuthura. Amen. Kwi antu, yani, kwi antu bethira bai very delicate. Ume ubathuria anytime. Yani, ukia inya ubalwelia aki, kwi ritho, kwi bu ume ubalwelia, nubathuririe. Hata hujaongea, ni kumwangalia tu, hata umemkasirisha tu. Yaani kuna mtu, anything, kitu yoyote unaongea, inaweza tu mkasirisha. Kuna mtu watu hata hawajui jokes. Unaongea kitu, yeye alikasirika, hata hujui. Usikuwe mwepesi wa kukasirika. Ibu untu Bible yutwira iturekere bangi. Maita mwanja, mara saba, mara saba, saba na saba, hiyo saba zote. Praise the Lord. Na sasa, Bible ikwira usamee mara saba, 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 hizo zote. Sasa ukiketi kuhesabu ili ufikie hiyo mara 77, 7 times 7, 7, 7, ili ufikie hiyo, Bible yakwira ringi, Akorintho yakwira, wendo butitalaa mauthuku. Praise the Lord. Uga amen ni. Wendo butitalaa mathukia. Ukethira bukiandrukicie rua ri, nuririkanakia muntu burabwithitie icho. We wi mwiyia. We na meeyia, na no wite inya kwa Nkoma Express. Bwana Yesu asifiwe. Wiri njara wa Mwathani ntethia kurega utalaa mathukia na wika record cia mathukia nkorone ekwa. Ambike record ya mantu jaria untethia ya na ndeta riitwene ria Jesu. Record ya itharimo biaku, record ya iwango biria umbikitie riitwene ria Jesu Kristo. Inkuria Nkoma ewika record ya mantu amai na mathukia ya antu nkorone ekwa riitwene ria Jesu. Amen. Kwibu inya utaromba wiciria ajo, iromba mpala nti kwibu inya ukiaria. Ontu nukumenya au wina nkoma. Na pepo. Kila mtu hiyo pepo itoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kukaa kuweka makosa zile watu wamekufanyia ni kuwa na pepo. Hiyo shaitani ishindwe na ikue nyembamba kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Unajua ukisikia nikikwambia sema amen ni ati husemi, sema amen. Na nimemaliza ibada hii. Nimemaliza. Nataka sasa dakika moja tu, 60 seconds. Nataka kukupea ujiombee. Unakasirikanga haraka. Wewe, si unajijua? Wewe unakasirika ovyo ovyo. Wakati mwingine unakuanga na haraka za kuongea sana. Yaani unapenda kuongea. Kwanza ukikasirishwa, unaongea hata matope. Yaani unapenda kuongea, hata unaweza ongea chochote. Yaani unaongea, na hata hujalingi nani unaongelesha, unaongea ovyo ovyo, unaongea hata vibaya, unaongea, unaongea.
Hata hutaki kujua kama unajiaibisha, hata hutaki kujua hata ni nani anakusikiliza. Unaongea hata unaaibisha familia yako. Wakati mwingine unaongea unaibisha bwana yako. Wakati mwingine unaongea unaibisha bibi yako. Wakati mwingine unaongea unaibisha hata wazazi wako. Wakati mwingine unaongea mpaka unaongea laana kwa watoto wako. I want to give you just one, to give us 1 minute. I am also praying. I'm not the angel. I'm also praying for myself. Hallelujah. Najiombea pia, si ati mimi niko mkamilifu pia. Naomba Mungu anisaidie. Vile anavyo kucorrect ndivyo ananicorrect pia kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uchukue muda huu. Hakuna shaitani unaombea saa hii, haufukuzi mapepo. Saa hii uombei waganga wasikuroge, umejiroga mwenyewe. Leo uombe shaitani wa kukasirika haraka asikukamate tena kwa jina la Yesu. Wa kupenda kuongea ovyo ovyo Mungu uombe roho wa kusikiza, wa kutaka kusikiza sana, akuwe ndani yako kwa jina la Yesu. Let us pray. Pray for 1 minute. Pray for yourself. Pray for your personality. Pray for your character. Pray for your behavior. Pale umekuwa ukihesabu mabaya, hata zile umeweka kwa roho, hata saa hii watu walikufanyia kitambo, lakini umeweka record kwa roho. Kataa kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu nisaidie. Pangusa, erase every record of evil. Erase every record of evil from my spirit in the name of Jesus. Ninakataa kukua carrier of evil from other people. I refuse to be a carrier bag of evil doings from my friends, of evil doings from my spouse, of evil doings from my partner. In the name of Jesus. Sitakumbuka mabaya, sitakumbuka mabaya, sitahesabu mabaya, sitahesabu maovu kwa jina la Yesu Kristo. Yale niliyofanyiwa mimi nitapunguza. Kwa hakuna hasira. Roho wa hasira aliondoke kwa jina la Yesu. Roho wa kukasirika ovyo ovyo katika jina la Yesu Kristo aondoke kwa moyo wako, aondoke kwa moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba siku hii ya leo Bwana alikomboe kutokana na hasira kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba siku hii ya leo Bwana alikomboe kutokana na kubeba maovu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba siku hii ya leo Bwana alikomboe katika kuongea kwingi katika jina la Yesu Kristo. Bwana alisamehe, Bwana utusamehe, Bwana utusamehe. We have been not like Christians. We have behaved the wrong way. In the name of Jesus, rekebisha character yetu, rekebisha personality ile tumebeba ambayo sio ya kiungu, ambayo sio ya Kikristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaomba leo upanguze kila hasira ambayo tumeweka ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Inakataa, inakataa kuenda jehanamu kwa sababu ya hasira. Wewe hasira hautaniweza, wewe hasira hautanimaliza, wewe hasira hautamaliza familia yangu, wewe hasira hautamaliza marafiki zangu, wewe hasira hautanitenganisha na watu. Ninakukataa, ninakukataa leo, ninakukataa roho ya hasira, ninakukataa. Hakuna record zile nimeweka, hakuna historia za watu kwa roho yangu, ninazipanguza leo. I delete all of them. I format my spirit from every evil in the name of Jesus. Hata yale nilifanyiwa asubuhi na sikupenda, ninakataa kuyaweka kwa roho yangu, ninaweka kwa roho yangu. I replace with my destiny. I replace with the fire I am going. I replace with the grace of God. I replace with the power of God in the name of Jesus. Oh, hey! Deliver, deliver our minds, deliver my mind, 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 deliver my spirit, deliver my spirit, God, deliver my spirit, God. Ninajua hata wale nilikosana na wao ni kwa sababu nilikuwa nimeweka, ni kwa sababu nilikuwa nimeweka rekodi mbaya zao. Bwana nisamehe, Bwana nisamehe na unikomboe kwa jina la Yesu Kristo. Samea moyo wangu na unisamehe, samea moyo wangu na unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Pale nimekosana na bibi yangu, pale nimekosana na bwana yangu, Pale nimekosana na marafiki, pale nimekosana na watu wa familia, pale nimekosana na wazazi, pale nimekosana na watoto, Jehova, Jehova nisamehe, nipatie roho ya kuweza kukamata kila mtu, hata wale walionikasirisha. Nipatie roho nyepesi katika kukasirika, niwekee roho nyepesi katika kuongea, niwekee roho nyepesi Bwana. Weka roho wa kusikia, weka roho ya kusikia ndani yangu, niumbie moyo wa kusikia, niumbie moyo wa kusikia, moyo ulio safi, uliopondeka mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo. Niumbie moyo mwingine, niumbie moyo wa kusikia, niumbie moyo wa upendo, niumbie moyo wa kupenda hata wasiopendeka, niumbie moyo wa kupenda hata mambo ikiwa mabaya, niumbie moyo wa kupenda. Jehova, Jehova, sitaki kuangushwa na shida, sitaki kuangushwa na tabia zangu, sitaki kuangushwa na karakta yangu, sitaki kuangushwa. Sharabalalabayada. Repelekelelabaya. Somebody pray that God will help us in the name of Jesus. Saidie tu Bwana, saidie tu Bwana, saidie. Hata pale nilikosewa na bosi yangu na nikaanza kumuita majina, nikaanza kumtusi kwa majina, nikaanza kutumia ulimi wangu vibaya, hata bosi yangu pale alinikosea, Jehova, ninaomba ukanisamehe, nisamehe, samea moyo wangu, samea moyo wangu, komea moyo wangu. Ninaweza kaa na bosi yeyote, ninaweza kaa na employees wangu vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sitakosana na walio chini yangu, sitakosana na walio kiwango yangu, sitakosana na walio juu yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kama vile ulivyonisamehe Bwana, nitasameheana. Kama vile ulivyonipenda Bwana, nitapendana kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. In the name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Tuseme amen. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Tuambie Bwana Yesu ni asante kwa sababu ya umbali huu, kwa sababu ya ibada hiyo. Tuambie Bwana Yesu ni asante. Hallelujah. Hallelujah. I want us to celebrate God for that learning, for that class, for that lesson ambayo tumesoma leo kwa jina la Yesu. Thank you, Lord Jesus.